Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe sana Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora. Leo ni mahafali nzuri kabisa, mahafali ya DHRM4, nikimaanisha Diploma of Human Resource Management. Na hapa mbele yangu ni muhitimu mtaraji ambaye leo amependeza na amevalia vazi moja maalum sana, vazi la Kiafrika. Misi. Ujambo bwana?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Eliwaza Mwita.
Eliwaza, unazungumziaje kwa muda wote wa miaka mitatu ulipokuwepo hapa na leo unahitimu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimehitimu. Ni jambo la heri sana, ni hatua ndefu nimepiga. Pia nawashauri na watu wengine waje katika chuo chetu wasome. Elimu inasaidia, sio lazima kuwaza tu kuajiliwa.
Naam. Okay. Na wewe unatokea mkoa gani?
Inasaidia sana. Mara.
Mara. Nchini Mara.
Mkoa wa Mara nchini Tanzania, ndio.
Kwa wewe ni Mkuria? Amangana mwe.
Mbuya.
Jamani, naam, kutoka nchini Mara. Yani nikisema mkoa wa Mara, huko ndiko ambako ametoka mrembo mmoja ambaye anawakilisha leo HR leo, lakini pia nazungumza naye pia nimsikie furaha yake. Vipi furaha yako leo kuona wazazi, ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja leo hapa?
Na furaha sana.
Naam, naam. Okay.
Najiona ni mtu special sana kwa siku ya leo. Najiona ni mtu mwenye bahati sana na nimeisubiri sana.
Na ulikuwa unaisubiri? Wow. Neno moja kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibisha.
Nawakaribisha tu washiriki nasi katika sherehe, wachangamke vizuri.
Okay. Okay, good.
Wafurahi.
Umesema unaitwa nani?
Eliwaza.
Ah, thank you.
Asante pia.
Haya. Na mpenzi mtazamaji, nitazungumza tena na ndugu jamaa na marafiki wengine ambao wako hapa. Tuone ni kwaje. Habari yako?
Yeye ni nani?
Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tuko live. Mheshimiwa mwenyekiti, nadhani kwa mwenyekiti wa maandalizi ya sherehe hii. Unazungumziaje usiku wa DHRM4 2023?
Usiku huu yani naona utakuwa mzuri, utapendeza, sherehe itafana.
Naam.
Kama unavyoona watu wanazidi kuingilia, wanavyozidi kuingia ukumbini, kwa hiyo sherehe itakuwa poa kabisa.
Look the camera. Naam. Naam. Okay.
Karibuni sana.
Na kama mwenyekiti, unadhani sherehe imekamilika kwa asilimia ngapi mpaka sasa? Muda si mrefu tunakwenda kuanza.
Mpaka sasa sherehe yetu imekamilika 90%.
Oh, karibu sana.
Asante.
Haya, na mpenzi mtazamaji, nazungumza na wageni mwaliko ambao leo wamefika hapa, na hii ni meza, nitajua ni meza ya nani, lakini pia nizungumze. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jenifa
Oh, Jennifer. Wewe ni mgeni wa nani?
wa Dorotea.
Ah, Dorotea. Dorotea ambaye tumetoka kuzungumza naye, mwenyekiti nadhani.
Ndio.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Papa Tabora.
Ah, Tabora. Unasoma chuo hiki?
Hapana.
Baba, asalamu alaykum.
Waalaikum hali vipi?
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Muhammad.
Wewe umekuja kwa nani? Ni mgeni wa nani?
Mjomba wangu anaitwa Shadra Shabani Mkindi.
Oh, anaitwa nani? Oh, Shadra.
Bishadra.
Ah, okay, nimemwona amependeza kiukweli.
Sana kashinda wote humu ndani.
Na ni kweli. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kweli amependeza. Na neno lipi la kumwambia binti yenu kabla anaelekea kumaliza sasa, atakuja kujoin pamoja na ninyi mtaani kwa ajili ya kuanza maisha mengine?
Mi kubwa kama mzazi, mi ni mjomba wake na huyu ni dada yangu.
Naam. Okay.
Kama mzazi, mi napenda kumwombea dua, sababu maisha sasa hivi yana mambo mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama wazazi tunatakiwa tuombee dua watoto wetu wakati wasubiria ajira, Mungu aweze kuwasimamia.
Okay, inshallah.
Ndio kubwa hilo.
Asante sana baba. Asante. Na mpenzi mtazamaji, nazidi kuzungumza, ama hakika wageni mwaliko wamefika leo, wamependeza, na nitazidi kuzungumza nao kadha wa kadha. Sasa nitoke nje moja kwa moja. Naam, habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert Kubilo.
Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana.
Leo ni mahafali ya diploma ya Human Resource Management. Tunapozungumzia Human Resource Management tunamaanisha ni watu gani hao?
Tunamaanisha rasilimali watu.
Ni rasilimali watu.
Ndio.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Tabora.
Okay, ni Mnyamwezi wewe?
Msukuma.
Ah, Msukuma.
Yes.
Unazungumziaje leo ni siku yenu special na umekaa hapa kwa muda wa miaka 3 na unaondoka sasa, umenipangaje kwenda huko na kwenda?
Kwa kweli nimejipanga vizuri kwenda kuitumia elimu niliyoipata kwa walimu walionifundisha kuanzia basic 1 mpaka diploma ya 4, na nina imani nitaenda kufanya vizuri katika.
Neno moja kwa wazazi.
Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kuniunga mkono na kunishika na kunilinda na kunijali mpaka nilipofikia hapa.
Asante. Habari yako bwana?
Safi, mambo hivi?
Unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Joseph Tarange.
Ah, Jumanne.
Yeah.
Unazungumziaje leo ni siku yako special?
Kwanza leo na furaha sana leo. Kwa sababu miaka 3 sio mchezo.
Naam, nakuona.
Miaka 3 tupo hapa sio mchezo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunafurahi sana kuhitimu chuo. Lakini pia tunawashukuru wazazi wetu kwa kutushika mkono.
Naam. Okay.
Walikuwa hawalali, hawapati usingizi, wanatafuta ada kwa ajili yetu.
Naam.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Okay.
Yeah, asante sana.
Na neno moja sasa kwa ndugu jamaa na marafiki wanaobaki hapa na wanafunzi wengine.
Ndugu jamaa na rafiki, nachotaka kuambia wasome kwa bidii. Sisi mwendo tumeumaliza, kwa hiyo tunawaacha wawe na nidhamu, waheshimu walimu wao, pia wasome kwa bidii, mafanikio yapo.
Na kozi uliyosoma inajikita kwenye nini zaidi?
Yeah. Kozi nilisoma mimi inajikita hasa kwenye masuala ya uongozi.
Naam.
Kwa hiyo tunamaliza hapa, tunaenda kuitumikia taifa.
Kwa umeiva, serikali ikiamua kukutumia sasa uko vizuri?
Nimeiva haswa haswa, hata kama nikienda kwenye majukumu ni ambayo nitakayopewa na serikali nitaitumikia ipasavyo, kwa sababu nimetoka chuo cha utumishi wa umma, nimeiva haswa haswa.
Naam. Naam. Naam, hizi ni tambo za wanafunzi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma wanaosoma kozi ya rasilimali watu, kwamba wameiva, wako vizuri kulitumikia taifa.
Yeah. Tumeiva, tumeiva.
Naam, habari yako?
Salama kaka.
Kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adonis Lauriani Hambila.
Ah, naona umefurahi sana. Mbona mnamizuka leo?
Kwa kweli hii siku ya leo ni siku ya kipekee sana.
Naam, naam.
Ni siku ambayo hauwezi kuisahau katika maisha yako na inajitokeza mara moja tu.
Naam. Wow, wewe unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Wilaya Ngara. Wewe ni Mnyambo?
Hapana, mimi ni Mwangaza.
Mwangaza. Ah, sasa unaenda kwa Wangaza. Kipi unawapelekea sasa? Umeshaiva, uko vizuri na kile ambacho vile ulivyokuja na saizi unavyoondoka uko tofauti?
Niko tofauti sana kwa sababu nimejifunza namna ya uongozi, nimejifunza maadili, nimejifunza namna ya kutumikia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sasa hivi ninapoelekea huko naenda kuaminiwa na serikali.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante. Naam, namuona dada yangu hapa. Chibonge, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Teresia.
Teresia, mambo?
Poa.
Na Teresia, unazungumziaje siku ya leo kwanza?
Siku ya leo nazungumzia kwanza, namshukuru Mungu tumefika salama.
Naam.
Pili, leo ni siku nzuri sana, tunahitimu kama kozi ya HR.
Okay. Naam. Naam.
Ni jambo jema kwa sababu kila mmoja, watu wengine walitamani wenyewe wafikie siku ya hii, lakini hawakufikia.
Okay. Una neno lolote kwa wazazi kuambia kile alichofanya juu yako?
Mimi ninachopenda kuambia wazazi wangu, kwanza nashukuru kwa kunisupport mpaka nimefikia hapa, kwa sababu mchango wao ni mkubwa sana, bila wenyewe nisingeweza kufikia hapa.
Asante. Habari yako dada?
Salama.
Umependeza. Unaitwa nani? Unakaa mwanya? Jamani, ana mwanya wa mapokezi, binti mrembo ukimwona akicheka tu. Mwanya wa mapokezi. Unaitwa nani?
Naitwa Suria.
Suriat. Wewe ni unatokea wapi?
Bukoba.
Uko wewe ni kabila gani?
Muhaya.
Ah, Muhaya. Hey, ulige.
Ego.
Jamani, kutoka kule kwa Wahaya kwa kina Mujuni kule ambako Kiingereza walianza kukijua wakiwa tumboni. Leo nazungumza na mtoto wao. Basi wakina Mujuni popote pale mlipo, naomba nimzungumze na mtoto wenu. Au unaitwa Koku?
Hapana.
Ehe, sasa kutoka kule Bukoba, una jambo la kuzungumza juu ya ndugu jamaa na marafiki ambao umewacha hapa?
Ndiyo.
Naam.
Kiufupi kwanza na furaha sana, namshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Naam. Naam.
Pia nawashukuru wageni wote waliokuja kunisapoti katika shughuli yangu.
Oh, wow.
Asante sana.
Neno moja kwa MC Ndile.
MC, tunakushukuru sana, tunakupenda sana.
Asante. Na mimi nawapenda pia.
Asante.
Naomba mjiandae kwa ajili ya burudani leo.
Asante.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, nazidi kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki, bado tunazungumza nao. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shafi Hussein.
Shafi Hussein. Unazungumziaje sherehe yenu ya leo?
Sherehe yetu ya leo naizungumzia kwa wema sana kwa sababu ni sherehe ambayo ni muhimu sana kwangu na
Umejipangaje kwa upande wa burudani?
nitafurahi, nitacheza, nitaburudika kwa sababu ni siku yangu ya furaha.
Naam.